Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Ditram Nchimbi, nyota ambaye anakipiga kule Kilimanjaro katika timu ya Polisi Tanzania, inaelezwa kuwa yupo kwenye rada za kutua kwenye klabu ya Young Dar es Salaam Africa wakati wa usajili wa dirisha dogo. Yanga kwa sasa ipo kwenye mchakato wa kusuka kikosi kipya kitakacholeta ushindani kwenye ligi baada ya kutolewa kimataifa na timu ya Pyramids FC jana kwa jumla ya mabao 5-1. Habari zinaeleza kuwa kwa sasa tayari mazungumzo yameanza kufanyika ili kumpata nyota huyo asaidiane na David Molinga ambaye anaonekana kuingia kwenye mfumo wa Zahera. Ofisa habari wa Polisi Tanzania Frank Geofrey amesema kuwa hana tatizo kwa Yanga kuipata saini ya nyota huyo iwapo taratibu zitafuatwa. Kama wao wanamtaka Nchimbi hakuna shida, maisha ya mchezaji ni kucheza sasa, utaratibu upo wazi, jukumu lao itakuwa ni kukaa mezani, pia wanapaswa waongee na Azam FC ambao wao ndio mchezaji wao. Hayo aliyasema huyo ofisa habari wa Polisi Tanzania. Nchimbi ametupia jumla ya mabao 3 ndani ya ligi kuu, pia ni nyota anayefanya vizuri kwenye michuano ya Chan nchini Sudani kwa kufunga bao la ushindi ikiwa na timu ya taifa ya Tanzania. Tuliona hayo mabao matatu yenyewe waliyapata walipokuwa wanacheza na Young na aliyafunga peke yake bila mtu mwingine yoyote wala bila kufungia katika timu nyingine. Ni magoli matatu alipata hat-trick kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Polisi Tanzania. Lakini pia huyu huyu Nchimbi ndiye aliyeipa Taifa Stars ushindi mara baada ya kwenda sare ya 1-1, lakini katika dakika za mwishoni aliweza kuongeza bao la pili, lakini pia bao la kwanza lilisababishwa na yeye mwenyewe baada ya kuchezewa faulo. Kwa hivyo ni nyota ambaye anachipukia kwa kasi sana. Yanga wanataka kuipata saini yake, lakini pia kumbuka dirisha dogo la usajili lipo mbioni kufunguliwa, hivyo tutashuhudia mengi. Yanga wanataka kufanya marekebisho ili kuendeleza ushindani katika Ligi Kuu Tanzania Bara na kuhakikisha kwamba wanaondoka na taji hili ama na kombe hili ambalo lipo mikononi mwa Simba ili waweze kwenda kimataifa katika msimu unaokuja, kwani hawana matumaini mengine. Hivyo ni wao kujitahidi kuweza kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kitu ambacho kila mtu anakitamani katika timu zote ambazo zipo katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Vilabu vyote 20 vinatamani taji hili. Kwa sasa lipo mikononi mwa Simba. Wacha tuone kinara wa ligi kuu mpaka sasa ni Simba Sports Club akiwa amecheza michezo takribani 8 akishinda michezo 7 akiwa na pointi zake 21. Kwa hivyo Yanga inarejea, ushindani unaendelea, tutashuhudia mengi katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Hakuna tena viporo vya hapa na pale, kwa hivyo ligi itakuwa na ladha yake fulani hivi. Tutapata kujua mwisho wa msimu huu wa kwanza, tutapata kuona kwamba at least tutakuwa na mwanga kujua ni nani ambaye ataweza kuchukua ubingwa huu, kwa kuwa sasa hivi mambo bado ni magumu, utabiri bado ni mgumu, hakuna ambaye anasadikika kuchukua taji hili la Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii hapa ni Sports Leo, hakikisha kwamba umesubscribe. Mimi ni Sports Lady Ray Kavishe.